Assalamu alaikum. Sheikh Nasib. Naam, naam, Sheikh. Assalamu alaikum. Sheikh Assalamu alaikum. Sheikh Nasib. Naam, naam, Sheikh.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea kutrend huko mitandaoni. Bwana, jana nadhani utakuwa unakumbuka tuliletea video ikiwa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anapeana mikono na Harmonize Konde Boy katika hafla ambayo ilitokea pale. Hii ni hafla ambayo ilitokea pale Ikulu, ambapo siku ya jana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliwapa nafasi watu mashuhuri kujumuika naye pale Ikulu kwa ajili ya kupata iftari, ikiwa ni mwanzo kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. So siku ya jana kulikuwa kuna hii video ambayo ilikuwa imesambaa huko mitandaoni ikiwa inaonyesha tukio hilo la Harmonize akiwa ameenda kumpa mkono Diamond Platnumz. Mengi sana yakazungumzwa na wadau wengi sana wakasema kwamba kwa mfano kama Juma Lokole. Juma Lokole yeye hakuvutiwa kabisa na tukio hilo, na sio tu peke yake, lakini pia vile vile hata Baba Levo naye pia ilikuwa ni the same thing applies, na yeye naye pia hakuvutiwa kabisa na suala hilo la Harmonize kuwa karibu na Diamond na kupeana mikono na vitu vingine kama hivyo. Sasa siku ya leo bwana, ni kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa mahusiano kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Kutokana na kwamba tayari Harmonize bwana na Diamond, kuna video nyingine ambazo zimevuja mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize na Diamond wakiwa wanacheka pamoja, wamekumbatiana, wanapiga story, wamejirekodi video, na ni kitu ambacho Harmonize amepost katika Insta story yake akiwa anamtakia Diamond Ramadhani Karim. Ameandika pale Nasib na Ramadhani Karim. Na tunafahamu kabisa kwamba hili ni jambo ambalo ni kwa muda mrefu sana, watu wengi sana nadhani walikuwa wanalisubiria litokee. Na kuna watu wengi sana pia hawakutarajia kabisa kwamba kitu kama hiki kinaweza kikatokea anytime soon. Kuna wadau bwana walikuwa wanadai kwamba iwapo kama swala kama hili likitokea, it means kwamba Bongo Flava inakuwa imekwisha, inaanza kushuka, lakini sidhani kama hicho kitu ni kweli. Lakini pia vile vile kitu ambacho tunaamini sasa hivi wadau wa music na entertainment industry hapa Tanzania kwa ujumla ni kwamba hii ndio utakuwa ni mwanzo wa mafanikio na safari nzuri zaidi katika muziki huu hapa wa Bongo Flava. Unaelewa, kwa sababu wenzetu wa Nigeria bwana, hizi mambo za mabifu walishaziacha zamani. Na tokeo walivyoziacha tu basi moja kwa moja muziki wao ukaenda kimataifa. So labda huu ni wakati fasaha kabisa kwa wasanii pia wa Tanzania kufanya jambo kama hili, which means kwamba itasaidia na kuchochea muziki wa Bongo Flava kwenda kimataifa. So issue kama hii bwana imewagusa na imewafurahisha watu wengi sana, na video hizi zimeonyesha kwamba Diamond hana kinyongo. Diamond hana kinyongo na Harmonize kabisa, kwa sababu katika video ile ya kwanza iliyosambaa siku ya jana, ambayo hata sisi pia hapa Trend TV tuliripoti, ni ilikuwa inaonyesha kama vile Harmonize ndiye aliyemfuata Diamond kwenda kumsalimia, kitu ambacho Juma Lokole akasema kwamba mzee Small punguza shobo, lakini wadau walikuwa wanadai kama vile Harmonize ndiye aliinitiate hii ukaribu, lakini Diamond kama vile alikuwa yuko ganzi, hana habari naye. Lakini hii video ambayo imesambaa leo bwana imeonyesha wazi kwamba bwana hili jambo limekwisha. Diamond na Harmonize wao sasa hivi ni marafiki na wameshamaliza tofauti zao, na hii yote ni kwa jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na ni kitu kizuri sana kiukweli. Tunatarajia tena kupata kolabo nyingine kutoka kwa hawa wasanii wawili wakubwa hapa Tanzania. So Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram hiyo video, na Diamond pia ameposti picha ikiwa inaonyesha hawa wawili wakiwa wameshikana mikono. Na kwa upande wa Diamond yeye ameandika hivi, ameweka emoji ya kombe afu emoji mbili za moto, akaandika kwamba watoto wa mama Kizimkazi, akiwa anamaanisha kwamba yani watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kitu kingine ambacho kimetokea bwana ni kwamba katika upande wa Instagram ya Harmonize bwana, yeye pale juu ameweka ujumbe pia mrefu kidogo kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea, pamoja ameambatanisha na hiyo video. Alafu hapo kaandika bwana wakaandika pia kuna page hapa zimeandika, wameandika kwamba maneno ya Harmonize baada ya mambo kuwa sawa na Diamond Platnumz. Harmonize ameandika kwamba Allah Tunakuomba uzipokee funga zetu, utusamee makosa yetu kupitia neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante Rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko na kutuweka pamoja vijana wako. Was a nice meeting you Sheikh Nasib. Umeona ameandika hivyo kwamba amemshukuru Mheshimiwa Rais, amemshukuru Mwenyezi Mungu na ameandika kwamba anajisikia vizuri kukutana na Sheikh Nasib ambaye ni Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina lingine kama Nasibu Abdul, ndio jina lake halisi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa mzee. Bwana sio poa. Imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana, wakiwa pia vile vile wamewaacha watu wengi sana katika surprise ya ajabu, kwa sababu kuna watu wengi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hawakutarajia kuona kitu kama hiki kikitokea anytime soon. Lakini Mungu si Asumani, katika mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani, mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kuwaalika katika futari pale Ikulu, moja kwa moja jambo kama hili limetokea. So page ni nyingi zimeripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba kuna page hapa amesema bwana mwaga makopa jamani, hii ni furaha ninavyoisikia hapa dai bwana, ngoja tumuone Lokole atasemaje. Hii page wameandika hivi kwa sababu anajua kabisa kwamba hiki kinachoendelea Juma Lokole apendezwi nacho. Kwa hiyo watu wanasubiri waone sasa hivi hapa Juma Lokole atazungumza nini. Lakini kuna mtu hapa anasema basi kuna watu wakiona hivi wataanza kuugua. Kwa mtu anasema bwana imekuwaje tena Ramadhani Karim. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amepost amesema kwamba bwana kaka Mswahili huyu, ngoja tuone mwezi ukiisha kama watapatana hivi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amepost amesema bwana kiukweli nikishtuka nitawasimulia hii ndoto ninayoiota. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana mwaga makopa kwa hiki kitu kinachoendelea. Bwana say something nice na vitu vingine kama hivyo. So page ni nyingi zimeripoti kuhusiana na swala hilo, lakini pia maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana. Unaelewa kabisa kwamba hii imekuwa ni moja kati ya topic kubwa sana hapa Tanzania katika entertainment industry, lakini pia vile vile kwa upande ukiachana tu na kwamba entertainment, kwenye entertainment industry vile vile imekuwa ni kama vile jambo la kihistoria, kwa sababu ni kitu ambacho hatujawahi kutarajia kwamba kinaweza ikatokea anytime soon. Kuna mtu hapa amesema bwana sisi ni mashabiki sasa ndo tunaonekana wajinga, tulikuwa tumegawanywa, sasa hivi hawa jamaa wamepatana. Kwa mtu hapa anaitwa Steve Minde anasema kwamba bwana Harmonize alimnyonga sana Diamond, alitaka kumuua ndugu yetu. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli ukiona huwezi kupambana naye ni bora tu ujiunge naye kiroho safi. Kwa mtu anasema kiukweli sasa hivi Baba Levo atakuwa anaumia sana pamoja na figisu za kumpeleka Harmonize mahakamani huku ameelewana na bosi wake. Of course hiki pia ni kitu ambacho nadhani Baba Levo kidogo atakuwa very frustrated sasa hivi, atakuwa na mawazo mengi sana kwa sababu ukizingatia kwamba Baba Levo yeye ndiye ambaye alikuwa anaendeleza beef na Harmonize. Alikuwa yuko kwenye ugomvi mzito baada ya kusema kwamba amepigwa na Harmonize. Sasa hivi hapo ukiangalia ni kwamba bosi wa Baba Levo ambaye ni Diamond na Harmonize wamepatana. Sijui kwa upande wa Baba Levo itakuwaje, kesi itafutwa au la, kama kweli kuna hiyo kesi. Kuna mtu hapa anaitwa Mitumba Moro amesema kwamba bwana kaka Mwijaku anahangaika kweli kule nyuma, ili mradi tu na yeye pia anatamani atokee kwenye hiyo video. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mie nataka nimuone Alikiba na Diamond wakipatana pia. Umeona eh? Ya, hicho pia ni kitu kingine ambacho wadau wanatamani kitokee, wanatamani waone pia Alikiba na Diamond wakipatana. Kuna mtu hapa anaitwa Moz Music anasema kwamba bwana, kwa mfano tukaamua Watanzania sote tushirikiane na tusapoti nyimbo moja, unahisi kwamba tutafika wapi? Tutakuwa na nguvu kubwa sana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli sasa hivi hapa Mwijaku na Baba Levo sijui itakuwaje. Kwa mtu amesema bwana dahe bwana watu hamchelewi. Kwa mtu amesema bwana kiukweli Harmonize amefurahi sana, inaonyesha wazi alikuwa anateseka kwa muda mrefu. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna wadau wanakuambia kwamba Harmonize anaonekana kabisa kwamba katika hii video yuko na furaha iliyopitiliza Kwani kuna possibility kwamba inawezekana alikuwa anatamani sana hili jambo litokee kwa muda mrefu, yani alikuwa anatamani sana yeye na Diamond wapatane kwa muda mrefu. So ilivyotokea hii issue imemfanya awe na furaha to the maximum. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na hayo ndo maoni ya wadau kuhusiana na tukio ambalo limetokea baada ya Harmonize na Diamond kupostiana kwenye Insta story zao. Kwa mfano huku upande wa Diamond ameposti picha, Harmonize ameposti video ikiwa inaonyesha wakiwa na furaha na kusherehekea kufuturu baada ya siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale Ikulu Dar es Salaam. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.